Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja. Kila moyo umpokee, viumbe imbeni, imbeni, viumbe vyote imbeni, viumbe imbeni, imbeni, viumbe vyote imbeni. Na Bwana atatawala, watu na waimbe. Miti milima na mawe, kariri furaha, kariri furaha kubwa, kariri furaha, kariri furaha kubwa. Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa haki yake, ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake, ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake.
Nyie msiondoke. Hiyo amina ni ndogo. Tuwape amina tena. We kama unajua huwezi kufanya kama walivyofanya wao, rudia kusema amina. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Kuna uwezekano mkubwa hujaelewa kilichokuwa kinaendelea. Ukafikiri tu kwa sababu waimbaji huwa kuna mtu anaye conduct pale anarusha mikono, basi hawa wana mimiki anachofanya yule. Hii ni lugha ya alama. Hii ni nini? Lugha ya alama. And it's one of the rare skills. Ni ujuzi ambao sio kila mtu anao, lakini ni ujuzi ambao dunia yetu ya sasa ina uhitaji sana. Ulishawahi kutafakari na kufikiria tunawezaje kumfikia mtu asiyesikia wala kuongea? Lakini unaona watoto wadogo hawa walikuwa wanafanya vitu ambavyo sisi watu wazima hatuwezi kuvifanya, si ndio? Ni wanaandaliwa kumfikia mtu ambaye kwa lugha ya kawaida tusingeweza kumfikia. Ulishawahi kufikiria mtu mwenye mahitaji maalum upande wa usikivu akienda hospitali, mawasiliano yake na daktari, mawasiliano yake na nesi yakoje? Hasikii, haongei. Hawa vijana wanaandaliwa ili kuziba lile pengo kati ya huyo asiyesikia. No, katika hiyo tasnia wanasema ukisema asiyesikia ni unatukana, kwa sababu neno asiyesikia hata nyinyi wenye masikio yenu hamsikii, si ndio? Aha, kwa mwenye uziwi, mwenye ulemavu wa usikivu. Kazi yao kubwa ni kuziba lile pengo sasa kati ya Huyo mwenye changamoto hiyo na mtoa huduma. Kwa ni watu muhimu sana, nikualike. Haijalishi unatokea wapi, ili mradi tu una dhamira ya kujifunza, karibu, darasa liko wazi. Mwalimu Masunga, kwani linalipiwa? Ni bure. Ni bure, lakini wana utaratibu ambao baada ya kufuzu utapimwa na mamlaka inayohusika, utakuwa certified, utakuwa na cheti ukitambulika kabisa na Chama cha Viziwi Tanzania kwamba wewe ni certified, huyo mtoa huduma hiyo. Basi tuwape amina nyingine. Baadaye tutawapa nafasi, watatuambia darasa linaendeshwa siku gani, ili wakati mwingine tuje tujifunze pamoja nao. Bwana awabariki sana.